Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe. Asanteni sana kwa uwepo wenu katika asubuhi ya leo tunapoendelea na vipindi vyetu, hasa kipindi hiki cha uongozi, lakini kishukuru pia kwa vipindi ambavyo vimekwisha kuendelea tangu asubuhi mapema. Bila kupoteza muda, ninahitaji niwaalike tena kwenye sehemu ya 4 ya semina zetu za uongozi. Na kwenye ule mtiririko wa mada zetu tulisema ya kwamba katika siku ya 4 tutazungumzia uongozi katika utume na huduma. Uongozi katika utume na huduma. Leo tutasoma aya zifuatazo tukiangazia uongozi uliowekwa kwenye mizizi ya utume na huduma. Tutasoma Mathayo sura ile ya 28 fungu la 18 hadi 20. Mathayo sura ile ya 28 fungu la 18 hadi 20. Lakini aya ya pili tutakayoisoma katika siku ya leo ni Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la kwanza hadi la 5. Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la kwanza hadi la 5. Hizi ndizo aya ambazo tutatembea nazo kuona ya kwamba Biblia inatuambiaje kuhusiana na uongozi ambao umesimikwa kwenye utume, lakini ambao pia umesimikwa kwenye huduma. Kanisa la Waadventista wa Sabato, misingi ya uongozi wake ni kwa sababu ya utume. Na kwa wale wanaoandika, nafikiri hili mngeweza kulichukua. Kinachosababisha tuwe na uongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ni kwa sababu tuna utume. Kama hatuna utume, hatuna sababu ya kuwa na uongozi. Narudia. Kwa nini tunakuwa na uongozi ndani ya kanisa? Sababu ni hii: tuna utume. Kama hatuna utume, hatuna sababu ya kuwa na viongozi. Na hili tulikariri kabisa kwenye akili zetu ya kwamba tunakuwa na viongozi kwa sababu tuna utume. Tusipokuwa na viongozi, tusipokuwa na utume, hatuna sababu za kuwa na viongozi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wanapaswa kubeba utume. Viongozi wanapaswa kubeba utume. Sasa ikiwa kama viongozi wanapaswa kubeba utume, ni kwamba ni lazima kuwe na utume unaowaongoza. Kwa hiyo kama hakuna utume, viongozi hawana cha kufanya. Kwa hiyo viongozi wana cha kufanya, viongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato kuanzia ngazi ya kanisa mahalia mpaka ngazi ya General Conference, kuna utume unaosababisha tuwe na hao viongozi, na utume huo ndio unaowaelekeza viongozi nini cha kufanya. Lakini hauishii tu kuwaongoza tu viongozi, unaliongoza kanisa lote la ulimwengu mzima ya kwamba nini cha kufanya. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato msingi wake wa uongozi ni utume. Kanisa la Kristo sio tu kwamba lipo kwa ajili ya kuishi milele. Kanisa la Kristo sio kwamba lipo tu kwa ajili ya kuishi milele lenyewe kama lenyewe. Hasha.
Ila kanisa la Kristo lipo kwa ajili ya kufikia ulimwengu. Narudia, kanisa la Kristo halipo kwa ajili yake lenyewe lenyewe, yani liwe lenyewe lenyewe, hapana. Lipo kwa ajili ya kufikia wengine. Na kwa sababu hiyo basi, viongozi wa kanisa wameitwa kuwa namba moja, walinzi wa roho, kama ambavyo tuliona majina yanayotumika. Ukisikia mchungaji, ukisikia mzee wa kanisa, ukisikia askofu, majina yote hayo yanaelekeza kwenye ulinzi wa roho za watu, kutunza watu. Lakini jambo la pili, wameitwa kuwa wainjilisti. Namba tatu, wameitwa kuwa watoa huduma, kama ambavyo tumekwisha kuona misingi ya uongozi wa kibiblia. Kwa hivyo uongozi wa kweli hauwezi kufungwa katika ofisi. Narudia hii ya kwamba uongozi wa kanisa hauwezi kufungwa kwenye ofisi. Yaani kwamba unafungwa kwenye ofisi labda ya mashemasi au ofisi ya wazee wa kanisa au ofisi fulani kwa ngazi yoyote ile. Uongozi wa kanisa hauwezi kufungwa tu hapo. Hauwezi kufungwa hapo kwa sababu unapaswa kuonekana katika kile tunachokiita utume mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi kama mchungaji siwezi kufunga uongozi wa kanisa kwenye ofisi niliyo nayo. Yaani uongozi wa kanisa ninaufinya pale pale ofisini kwangu, tunamalizia hapo hapo. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu utume unapaswa kufikia kile ambacho tunakiita utume mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waingereza wanaita Great Commission. Na utume huu mkuu ulitolewa katika Mathayo sura ile ya 28 na fungu lile la 18 hadi la 20. Angekuwepo mtu aliyefika angeweza kunisaidia kusoma, lakini kama kuna aliyefika basi anaweza kusoma. Ila wacha nisome hapa. Anasema hivi: Yesu akakaribia akawaambia. Twende hatua kwa hatua kwenye hilo fungu, kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua kuona nini maandiko yanayotueleza kuhusiana na uongozi katika uliojengwa kwenye utume na huduma. Yesu anasema, Yesu akawakaribia akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anatupatia utume, na Yesu kutupatia utume inatupatia uthibitisho au ujasiri wa kuelewa kwamba utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato sio ajenda ya mwanadamu. Narudia, Yesu anapokuja kwao anawaambia nimepewa mamlaka nini yote, ikiwa ina maana ya kwamba utume anaotupatia haukujengwa na kichwa cha mchungaji, haukujengwa na kichwa cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Hasha! Utume umeletwa kwetu na Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana kiongozi yoyote yule ndani ya kanisa anayepingana na utume huo moja kwa moja Hapingani na wazee wa kanisa, hapingani na baraza la kanisa, hapingani na yoyote yule. Badala yake anapingana na nani, watu wa Mungu? Anapingana na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, kila unapokaa baraza la kanisa, kuwa makini na hoja unayoijenga, ikiwa kama inaelekea kwenye utume wa kanisa. Na kama inaelekea kwenye utume wa kanisa, unaipinga, unapingana na Yesu mwenyewe. Haupingani na mchungaji, haupingani na conference, haupingani na union wala na ngazi yoyote ya kanisa. Moja kwa moja unapingana na Yesu mwenyewe. Na laiti wapendwa, huu utume angeliutoa, yaani kama utume wetu wa kanisa hili ungelitolewa na viongozi wa General Conference, tungelisema ya kwamba ehe, ni sahihi kupingana nao. Lakini kwa sababu haukutolewa hata na General Conference, umetolewa na Yesu mwenyewe. Kila yoyote yule atakayepingana na utume wa kanisa, huyo amepingana na Yesu mwenyewe. Na sasa sikiliza nikwambie, maana kuna baadhi ya watu wanaposoma fungu hili wanaleta uzembe, na ni naita ujinga wa kiwango cha juu kabisa. Wanaposoma fungu hili, maana fungu linasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Halafu wanatumia hicho kipengele kusema ya kwamba Yesu mamlaka yake alifanya kupewa, mamlaka yake ni ya kukopeshwa, amefanya kupewa. Yesu hakupewa mamlaka kwa sababu amefufuka kutoka kaburini. Narudia tena, Yesu hakupewa mamlaka kwa sababu amefufuka kutoka kaburini, kwamba alipofufuka kutoka kaburini ndio alipewa mamlaka. Futa hiyo kwenye akili yako. Na kwa nini nasema hivyo? Neno linalotumika, kitenzi kinachotumika hapo, nimepewa mamlaka yote. Kwenye lugha ya Kiyunani kinatumia tensi moja ambayo tunaita, kwenye sarufi ya Kiyunani kuna tensi moja inayoitwa aorist. Sasa usishughulike nayo, ila wewe shughulika na kuelewa hiki ninachoenda kukisema hapa. Hii tensi ya aorist inaonyesha kitendo ambacho kilishakamilika kabisa, huko kilishakamilika, hatuwezi tukahesabu kaburini, hasha, bali kitenzi hicho kinaonyesha ya kwamba mamlaka hayo alikuwa nayo. Maana kama ingelikuwa ni mamlaka ya kukopeshwa, basi ingeliwezekana hata mzee wa kanisa akapindua mamlaka yake, ingeliwezekana hata mchungaji akapindua mamlaka alionayo, lakini kwa sababu mamlaka yake alikuwa nayo tangu milele, hakuna yoyote, hakuna mwanadamu awe ni mbinguni iwe ni duniani anayeweza kupindua mamlaka ya Yesu. Na ndiyo maana hata kwenye ajenda ya kubeba huu utume ni kwamba yoyote anayepingana naye anapingana na Yesu, na anapopingana na Yesu ajue ya kwamba anapingana na chanzo cha mamlaka. Na sikilizeni niwaambieni kitu. Hilo neno nimepewa mamlaka yote linaonyesha ya kwamba Yesu ndiye chanzo cha mamlaka. Lakini ni mamlaka gani haya? Ni mamlaka gani haya ambayo Yesu anayo? Neno mamlaka ni tofauti na vile ulimwengu unavyoelewa kuhusiana na mamlaka. Maana lugha ya Kiyunani ina maneno kadhaa yanayotumika kuelezea mamlaka. Na neno linalotumika hapa Yesu analolitumia ni neno ambalo linaonyesha mamlaka ya haki, mamlaka yasiyopatikana kwa mabavu, mamlaka yasiyopatikana kwa nguvu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anaposema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, akiwa ametumia ile tensi inayoonyesha ya kwamba ni kitendo kilichokamilika kabisa, yani kilichokamilika muda uliopita kabisa. Akiwa anatumia hicho kitenzi anaonyesha ya kwamba mamlaka alikuwa nayo, na hivyo kwa sababu hiyo basi yeye ni chanzo cha mamlaka. Na kwa mantiki hiyo ni kusema ya kwamba mamlaka yake hayakupatikana kwa mabavu, ni mamlaka ya haki, ni mamlaka yasiyopatikana kwa nguvu, ni mamlaka yasiyopatikana kwa kulaghai, bali ni mamlaka ya haki. Kwa hivyo kwa sababu ana mamlaka, yeye ndiye anayetupatia utume. Hili naliweka sawa.
Kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye anayetupatia utume. Kwa hivyo utume umetolewa, umetoka moja kwa moja kutoka kwa Yesu aliye chanzo cha mamlaka. Hilo ndilo ambalo watu wa Mungu nahitaji tulielewe. Kwa hivyo utume wa kanisa hili umetoka moja kwa moja kwa Yesu aliye chanzo cha mamlaka. Na ndiyo maana mimi mwenyewe kama mchungaji sipaswi kupingana na utume wa Kristo. Na uzuri ni huu. Utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato unaelekea moja kwa moja kwa kile Yesu alichokisema. Kwa sababu tamko la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato linaelekeza kwenye kile Yesu alichokisema. Kwa nini? Kwa sababu tamko la utume linasema ni kanisa la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kuwaita watu wote kuwa nini? Roho kuwa nini? Kuwa wanafunzi wa Yesu. Na kauli ya Yesu ni hii: mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Halafu fungu linalofuata akasema ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi wangu. Unaona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato utume wake ni kile Yesu alichokisema, sio kile ambacho kiongozi wa kanisa anakisema. Hasha! Utume wa kanisa ni kile Yesu anachokisema, sio kile kiongozi anachokisema. Na ndiyo maana ni hatari kwangu mimi na wewe ikiwa kama tunapingana na utume wa kanisa. Naomba usikilize hili. Kwenye hiyo aya Biblia inasema basi enendeni, na tuna kauli mbiu inayosema nitakwenda. Nisikilize vizuri. Kwenye hilo fungu kitenzi kwenda au enendeni ni kitenzi ambacho kina maana ya kutawanyika au kusambaratika, kuenea maeneo tofauti tofauti. Lakini cha ajabu sana, nakumbuka siku moja pia nikiwa darasani, mwalimu wangu akiwa ananifundisha, mhadhiri akiwa ananifundisha, alituuliza, akiwa anatufundisha alituuliza swali. Alitusomea hili fungu akatuuliza akasema, niambieni ni kitenzi kipi cha muhimu katika hilo fungu? Basi enendeni mkawafanye watu wote mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Akatuuliza ni kitenzi kipi cha muhimu kwenye hilo fungu? Wacha na mimi nijaribu kuuliza hapa. Ni kitenzi kipi cha muhimu kwenye hili fungu? Kwenda, enendeni au kitenzi? Maana viko vitenzi kadhaa. Kuna kwenda, alafu kuna kuwafanya wanafunzi, alafu kuna kuwafundisha, kuna kuwabatiza. Sasa ni kitenzi kipi cha muhimu? Wanaosema kitenzi enendeni ni cha muhimu kuliko vyote wanyoshe mkono. Hakuna. Wanaosema kitenzi mkawafanye wanafunzi wanyoshe mikono. Asante, nimepata wawili, watatu, wanne, sawa sawa. Wanaosema kuwafundisha ndio cha muhimu, kwa kweli mimi naona kuwafundisha ndio cha muhimu. Haya, nimepata mkono, asante. Wanaosema kuwabatiza ndio cha muhimu, kwa kweli ni yaani weka kwenye maji, niyo weka kwenye maji hapo, weka kwenye maji. Wangapi wanasema hicho ni cha muhimu? Haya, hicho nacho kimekosa watu. Sasa kwenye hivyo vitenzi vyote, kitenzi cha muhimu kuliko vyote ni hiki: mkawafanye wanafunzi. Na kuna sababu kwa nini kitenzi hiko ni cha muhimu. Ni kwa sababu kwenye lugha ya Kiyunani kitenzi hiko kiko kwenye lugha tunayoita imperative language, yani lugha ya shuruti, lugha ya lazima. Mnisikize vizuri watu wa Mungu, lugha ya shuruti au lugha ya lazima. Mnaelewa lugha ya shuruti ni kwamba hakuna uchaguzi ndani yake, yani kwamba hicho kitendo ni cha nini? Ni cha lazima. Kwa mfano, Kwenye maisha yetu ya wanadamu kuna vitendo ambavyo ni vya lazima. Hebu niulize, kitendo kipi ambacho ni cha lazima kwenye maisha yako? Cha kwanza, kula. Yaani hicho ni kitendo ambacho unapenda hupendi, lazima utafanyeje? Utakula. Cha pili, kulala. Unapenda hupendi, lazima utafanyeje? Utalala. Kingine ni nini? Si unaona? Vimeshaisha. Kuna hapa. Hapa ni lazima. Hapa sio lazima. Hapa unaweza kuchagua. Sasa kuna vitenzi ambavyo ni vya lazima. Kwenye hiyo fungu kitenzi ambacho ni cha lazima ni kufanya wanafunzi. Ikiwa ina maana ya kwamba ni kweli siwezi kutawanyika. Ni kweli siwezi kutoka mjini kati na kwenda mahali fulani, na kwenda kule sijui wanapaita Mtonga sijui ni wapi kule. Siwezi kutoka hapa mjini kati na kwenda Mtonga, lakini hata kama siwezi, hapa hapa nilipo fanyeje? Fanya nini? Sio kuacha wewe, fanya wanafunzi. Nitakuja kuzungumzia hivyo vitenzi vingine. Yaani hiki kitenzi kinaonyesha ya kwamba utume wa kanisa unabebwa kwa mahali popote ulipo, wakati wowote na kwa hali yoyote ulionayo, ili mradi tu wewe umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubeba utume wa kanisa ni jambo la lazima na sio la kuchagua. Kwa hivyo wale ambao tunaingia kwenye mabaraza ya kanisa, ajenda inaletwa ambayo inasukuma utume wa kanisa, inaelekeza kwenye utume wa kanisa, halafu unafanya kuchagua. Hilo achana nalo, hilo lipite tu, hilo liweke pembeni. We achana hiyo biashara. Na waambieni na nawaonya mbele za Bwana, tuacheni hiyo biashara. Kama mchungaji na baraza lake la wazee wataleta ajenda ambayo haielekezi kwenye utume, ni kweli kanisa mna uwezo, baraza la kanisa mna uwezo wa kusema hiyo ajenda hatuwezi kuijadili, hiyo ajenda weka pembeni, haifai kujadiliwa. Lakini kila ajenda inayohusu utume wa kanisa unaifanyia uchaguzi, hiyo hatutaki, hilo peleka kule, hilo fanyeje? Sikiliza, kitenzi ni cha lazima. Na kuna wengine huwa tunasemaga haya ni ya mchungaji, haya sijui ni ya wapi, haya wanatufanyia hivi na vile, haya sijui nini na nini. Sikiliza, kitenzi ni cha lazima. Wewe si umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako? Utume ni ajenda ya lazima, sio ya uchaguzi. Kwa hivyo wale wote wanaopinga ajenda za utume ndani ya kanisa, hao inabidi waangaliwe na wasaidiwe kiroho. Kwa nini ajenda ya utume wa kanisa ni ajenda ya lazima? Na wakati mwingine huwa tunalalamikaga, ni kweli, kwa kweli tunalalamikaga. Tunalalamikaga. Wakati mwingine tunalalamika, oh, mambo yamekuwa mengi, michango imekuwa mingi, hiki na kile, tunasema unajua mambo yamekuwa hivi na vile. Hayo yote ni malalamiko. Lakini nataka niwaambieni, hili fungu linatukumbusha ya kwamba utume ni ajenda ya lazima. Hasio kwamba ni kitu cha kuchagua. Ah, unajua bwana, hilo wacha weka pembeni. Oh, unajua sasa mambo yamekuwa hivi na vile. Wewe lalamika, lakini Yesu anachokisema, utume ni ajenda ya lazima, si ajenda ya kuchagua. Kwa hiyo kila aliyekubali kuingia na kujiunga na kanisa hili alikubaliana na sharti ya Yesu. Alikubaliana na sharti la Yesu ya kwamba ni lazima kuwafanya wengine kuwa nini? Wanafunzi. Na ndio maana nawaambia kwa nini kitenzi hiki ni cha muhimu kuliko vyote. Ni kwa sababu hata kama wewe ni mgonjwa kitandani, lakini bado unaweza kufanyeje? Mbona sauti zinapungua? Kufanya nini? Hata kama mgonjwa kitandani, unaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hata kama umefiwa, misiba imepangwa na majeneza yamejipanga, lakini bado kwenye huo msiba fanya nini? Fanya wanafunzi.
Fanya wanafunzi kila kona, iwe ni pale kwenye mahali unakofanyia kazi, mahali kokote unakofanyia kazi unafanya wanafunzi. Unapokuwa nyumbani na familia yako unafanya wanafunzi, maana hiyo ndio ajenda ya Yesu, mkawafanye wanafunzi wangu. Hiyo ndio ajenda ya Yesu. Kwa hiyo ukisikia utume wa Yesu ni kuwafanya wanafunzi, na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato, huu ni moto wa kutuhamasisha kutekeleza tu kile Yesu alichokisema, fanya wanafunzi. Lakini ajenda kubwa haipo kwenye hiki kitenzi, ajenda kubwa ipo kwenye kufanya wanafunzi. Hiyo ndio ajenda kubwa. Sasa kwa sababu hiyo ndio ajenda kubwa, kitenzi kufundisha kinafuata. Umefanya wanafunzi, kitenzi kinachofuata ni kufundisha. Kitenzi hiki katika lugha ya Kiyunani kipo kwenye hali ya kuendelea. Narudia tena, kitenzi hiko kipo kwenye hali ya kuendelea. Inapokuwa kwenye hali ya kuendelea ina maana gani? Ina maana ya kwamba swala la kufundisha ni jambo endelevu ambalo halipaswi kukoma, ni jambo linalopaswa kuendelea. Kwa hiyo wakati kitenzi kuwafanya wanafunzi ni cha lazima, kitenzi kufundisha ni endelevu, ni kitendo ambacho kinapaswa kuwa endelevu. Na kama ni kufundisha, hiyo inazungumzia kulea kiroho. Halo? Hiyo inazungumzia kulea nini? Kiroho. Kwa hivyo sisi tumeitwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini tukishawafanya wanafunzi wa Yesu bado tunapaswa kufanya huduma endelevu. Huduma inapaswa kuwa endelevu ya kuwafundisha na kuwalea kiroho. Ni jambo ambalo halipaswi kukoma, na Yesu alisema hata ukamilifu wa nini? Ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo sio ukasema ninafanya mwaka huu, na kuna wale wengine wanasema, kuna wale wengine wakichaguliwa wanasema mimi mwaka huu niacheni tu, mwaka huu niacheni tu, nisubirie labda mwaka mwingine. Yesu alisema hata ukamilifu wa nini? Hiyo ni kusema ya kwamba usiache kufanya hivyo kwa sababu mimi niko pamoja nanyi. Kwa hiyo Yesu hajachagua kutuacha. Alafu mtu anakuja kusema mimi mwaka huu niacheni tu, kwenye hiyo kazi niacheni tu, hiyo sitafanya. Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, ikiwa ina maana ya kwamba sipaswi kuacha kufanya kazi kwa kigezo kingine chochote kile, kwa sababu hii kazi naipaswa kuibeba hata ukamilifu wa dahari. Hakuja kuzungumzia hiyo ukamilifu wa dahari ina maana gani anaposema hivyo. Lakini anaposema kufundisha, anatukumbusha ya kwamba malezi ya kiroho ni swala endelevu. Kufundisha na kulea ni jambo lisilopaswa kukoma. Wakati kufanya wanafunzi ni shuruti, lakini kuendelea kuwalea ni jambo ambalo linapaswa kuwa endelevu lisilokoma. Na kama matokeo Yesu anasema, kwa hiyo kuwafanya wanafunzi sio tu kuhubiri, haina maana ya kuhubiri. Yaani unaposikia kufanya wanafunzi haina maana tu ya kuhubiri. Hasha. Na ndio maana nimesema hata kama uko kitandani bado unaweza kufanya nini? Kufanya wanafunzi. Yaani unaposikia kuwafanya wanafunzi haina maana sasa ni kufunga maspika, kufunga hiki na kile na kuhubiri. Hiyo sio maana yake. Maana ya kuwafanya wanafunzi inaelekea kwenye huduma ya wanafunzi. Na mnakumbuka Yesu alisema maneno yafuatayo: mpendane nini? Tuseme kwa pamoja, mpendane nini? Ninyi kwa ninyi kama vile mimi nilivyowapenda nini? Ninyi. Alafu akasema ndipo ulimwengu utatambua ya kuwa ninyi mmekuwa kina nani? Wanafunzi wangu. Kwa hiyo tukishakuwa na upendo sisi kwa sisi, ulimwengu tu automatically utaelewa sisi tu wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Na ulimwengu ukiisha kutambua ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, automatically wenyewe watakuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa hivyo tunafanya wanafunzi kupitia kuhubiri au kupitia tabia. Halo?
Kupitia kuhubiri au kupitia tabia? Hiyo ndiyo ajenda. Na ndiyo maana sikilizeni niwaambieni kitu. Ni kweli wakati mwingi sana huwa tunatumia gharama kubwa sana kuweka mikutano ya Injili. Sisemi ya kwamba sio ya muhimu, lakini tuelewe ya kwamba utume wetu mizizi yake ipo kwenye tabia ya wanafunzi. Na hii ndiyo Yesu aliyoisema, mpendane ninyi kwa nini? Kwa ninyi. Hiyo ndio itakayotusaidia kufanya wanafunzi, kwamba aidha nipo kitandani, aidha uchumi umekuwa mgumu, aidha hali imekuwa ni ngumu kiasi gani, lakini sikomi kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote ile, bado swala la kuwafanya wanafunzi halitegemeani na hali fulani ya maisha. Hapana, ni swala endelevu. Kwa hivyo kiongozi yoyote wa kanisa au mshiriki yoyote yule wa kanisa ni lazima ajishughulishe na kazi hii. Na naomba niseme hivi, yeyote yule ambaye hajihusishi na kazi ya utume, awe kiongozi awe mshiriki aliyejiunga na kanisa hili, yeyote yule ambaye hashughuliki na kazi ya utume asije akategemea kumpokea Yesu anayekuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Naomba niwaeleze kwa nini. Na ndiyo maana Yesu alisema hiki kitenzi ni cha lazima. Naombeni niwaambieni kitu, naomba nilikazie hili. Na ndiyo maana swala la wanafunzi linakuwa kwenye tabia zaidi badala ya kuhubiri. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninaweza kuweka mikutano ya Injili, kweli uongo? Ninaweza kuhubiri, asante. Ninaweza nikaweka mikutano nikahubiri, lakini kama tabia yangu sio nzuri, Yesu atakapokuja nitaenda sitaenda? Sitaenda. Lakini ikiwa kama nimeweka msingi wa utume wangu kwenye tabia, upendo wangu unaonekana kwa washiriki wengine, upendo wangu unaonekana kwa majirani nilio nao, upendo wangu unaonekana kwa wafanyakazi nilio nao, upendo wangu unaonekana kule ninapokuwa sokoni, ninapokuwa mtaani, kila mahali watu wanaona upendo wangu, na wanapotazama maisha yangu wanamwona Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Hivyo ni kusema ya kwamba hata kama sijaweka mikutano ya Injili na kutumia gharama kubwa, hata Yesu anapokuja nitaenda siendi? Naenda. Kwa hivyo lazima tukubali kile Yesu anachokisema kwamba utume ni lazima ujengwe kwenye tabia ya wanafunzi na sio kwenye gharama tunazozitumia. Maana gharama tunaweza kutoa na mbinguni tusifanyeje watu wa Mungu? Tusiende. Ninaweza nikasimama nikahubiri sana na jasho linanitoka, lakini ninaweza nisiende. Kwa hivyo turejee kwenye utume wa Yesu, kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na hii, kwa hivyo viongozi wa kanisa wanapaswa kuelekeza nguvu zao kwenye utume wa uinjilisti na ulezi wa wanafunzi wa Kristo, wakitambua mamlaka yametolewa na Yesu mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kuliangalia. Ninaomba nisogee mbele kidogo kwa sababu muda wangu unaniishia. Katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la kwanza hadi la 5. Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la kwanza hadi la 5 anasema, naomba tusikilize kama viongozi wa kanisa, tusikilize kile maandiko yanachotuambia. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliofanyeje, waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Hubiri neno, ukae tayari wakati ufaao na wakati usiokufanyeje, usiofaa. Alafu sikiliza haya maneno: kemea, karipia, himiza kwa uvumilivu wote na mafundisho, lakini uwe na kiasi katika mambo yote, uvumilie mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Hili fungu linaturejesha kwenye utume. Ninaomba tu nikazie haya maneno. Anasema karipia, kemea, Kwa uvumilivu na mafundisho yote. Ajenda hapa ipo kwenye nini? Ajenda ipo kwenye malezi. Halo? Kwa hivyo Paulo anaposema hivyo, kemea, karipia, fundisha, fanyeje, ajenda ipo kwenye kulea, ipo kwenye malezi. Kwa hivyo viongozi wa kanisa tunapaswa kujikita kwenye utume wa kulea. Na sasa hivi sisi wenyewe ni mashahidi kwamba kanisa linapitia wakati mgumu. Nafikiri wale ambao mmefuatilia hata mkutano wa General Conference uliofanyika, tunaona changamoto tulio nayo kwamba tuna idadi kubwa ya wanaobatizwa, lakini pia tunakabiliwa na tatizo la wanaoliacha nini? Kanisa. Hii inaonyesha dhahiri ya kwamba kuna ulegevu kwenye malezi ya nini? Yaani tumeshindwa kuleana sisi wenyewe. Ila kutoa hela na kuweka mikutano ya Injili hatujambo. Ila kulea is a problem. Imekuwa ni tatizo, na hii ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa sana. Naomba tusikilize kile Mungu anachokisema. Neno kuhubiri, kuhubiri neno ina maana ya kutangaza ujumbe wa kifalme. Mjumbe hana ujumbe wake binafsi, bali ujumbe ni wa Bwana wake. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba tumepewa ujumbe na nani? Na Yesu. Kwa hivyo mimi sina ujumbe wowote, ujumbe ni wa Bwana. Na hiyo unaposikia lihubiri neno, ina maana ya kwamba tayari tumepewa nini? Neno. Kwa hivyo ninaposimama kuhubiri, sihubiri maneno yangu, ninahubiri neno. Lakini jambo la pili, simama uwe tayari kwa wakati ufaao na wakati usiofanyeje? Usiofaa. Iko ina maana ya kwamba simama tayari, uwe mwangalifu, uwe macho. Kiongozi awe tayari kila nini? Kila wakati. Sio kwamba kwa sababu sasa hivi hali ni nzuri tunaenda pamoja, hali ikichafuka anasimama pembeni. Uwe tayari kila nini? Kila wakati. Kila wakati. Lakini kitu kingine cha mwisho ni hiki: timiza huduma yako, usiache, usifanye huduma nusu nusu. Unaposikia timiza huduma yako kikamilifu, ni kwamba tumeitwa kutimiza huduma, lakini sio nusu nusu. Tunapaswa kuitimiza kwa ukamilifu wote. Kiongozi wa kanisa anatakiwa kuhubiri bila kuchoka, kuwa mvumilivu, kuhimiza huduma yake, kutimiza huduma yake kikamilifu, hata kama dunia haitaki kusikia. Maana kuna wakati baraza linaweza likataka kusikia, kuna wakati linaweza lisisikie, kuna wakati kuna hili na lile, kanisa linaweza lisikie, kanisa linaweza lisisikie, lakini kiongozi kutimiza wajibu wake kwa Bwana ni jambo ambalo anapaswa kulifanya kila wakati. Ninaomba nizungumze mambo yafuatayo. Nina dakika chache hapa sasa zimebaki kama dakika 2. Jambo la kwanza, haya mambo unaweza kuyaandika. Jambo la kwanza, wajibu wa kiongozi katika uinjilisti, wajibu wa kiongozi katika uinjilisti na ushuhuda. Hilo ni jambo la kwanza, lina vipengele vyake hapa. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa ana wajibu kwenye utume, na utume umekuwa rooted kwenye uinjilisti na ushuhuda. Kwa namna gani? Kiongozi si tu msimamizi wa vikao. Kwa hiyo hatutegemei mchungaji au mzee wa kanisa awe tu msimamizi wa vikao, au kiongozi yoyote yule wa kanisa, yoyote yule wa kanisa, sio tu kwa wachungaji wa mitaa, hasha. Kiongozi yoyote yule wa kanisa hapaswi kuonekana tu akisimamia vikao na kuhimiza, bali anapaswa kuwa mtoaji wa injili kwa ulimwengu. Kwa hivyo kuanzia kwa mchungaji yoyote yule kushuka chini mpaka kwa mshiriki yoyote yule, wote tunapaswa kuonekana kwenye huduma ya kiuinjilisti, sio tu kusimamia vikao na kuishia hapo. Jambo la pili, ushuhuda wa maisha binafsi. Ushuhuda wa maisha binafsi, kwamba kiongozi wa kanisa anapaswa kuwa na ushuhuda binafsi wa jinsi maisha yake ambavyo yamebadilishwa kama matokeo ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Na hiki ndicho Yesu alichokisema, ulimwengu utatambua ya kuwa ninyi mmekuwa kina nani? Wanafunzi wangu. Kwa nini? Kufanya wanafunzi haiko kwenye kutoa pesa na kuweka mikutano ya Injili. Hapana, kufanya wanafunzi ipo kwenye tabia. Hata tusiposema amina. Na mimi sitawaambia mseme amina, ila narudia tena. Swala la kufanya wanafunzi ndio kitenzi cha muhimu Yesu anachokisema. Na kufanya wanafunzi haina maana ya kutoa pesa, haina maana ya kuweka mikutano ya kuhubiri na kutumia pesa nyingi. Hasha, ipo kwenye tabia. Una tabia nzuri utafanya wanafunzi. Hauna tabia nzuri hauwezi kufanya wanafunzi, na hata ukitoa pesa ni kweli mikutano itafanyika, lakini hata Yesu atakapokuja mbinguni hautafanyeje? Naomba tu niwe mkweli kwenye hilo, mbinguni hautaenda. Sasa we have to choose, lazima tuchague aidha kuwa na tabia inayofaa kwenye jamii, tuhudumiane sisi hapa ndani kwa ndani, maisha yetu yaonekane huko nje ya kwamba Wanakorogwe tumejenga maisha yetu kwenye wanafunzi wenye upendo wa Yesu unaonekana, ili wengine waje, ama tabia zetu zionekane za hovyo, alafu tutoe pesa tuendelee kuhubiri, alafu tuendelee kuwaleta wale wengine ili washuhudie matendo yetu maovu humu ndani, alafu wakimaliza nao wafanyeje? Watoke. We have to choose. Lazima tutachagua leo kama viongozi wa kanisa. Tutachagua. Asante sana. Jambo la pili ni hili. Kiongozi kama mlezi wa kiroho na si mtawala. Kiongozi wa kiroho ni mlezi wa kiroho na si mtawala. Jambo la kwanza, kiongozi ni mchungaji anayelisha na kulinda kondoo. Hii utaipata kwenye ile Yohana 21 fungu la 15 hadi 27. Kiongozi wa kanisa anapaswa kuwa mchungaji wa kulilinda kundi, wa kuliweka kundi vizuri, na kwa mantiki hiyo anaweza kulisaidia kundi na kulilisha kiroho kama Yesu alivyomwambia Petro, lisha kondoo zangu. Jambo la pili, kiongozi hawezi kuwa dikteta, bali mlezi anayeheshimu uhuru na utu wa washiriki. Kule Timotheo anaambiwa kemea, karipia, lakini kwa uvumilivu, sio kwa sababu tu na mamlaka. Unakuja sasa, huyo futa, huyo ondoa, huyo fanya hivi na vile. Hatuendi hivyo. Kwa uvumilivu wote, na tena sio tu kwa uvumilivu, kwa mafundisho. Kwa hiyo hata kama unamkemea mtu, unamkaripia mtu kwenye baraza la kanisa, ikiwa ni kwenye baraza la kanisa imefikia hatua ya kutoa karipio au kumuondoa mtu kwenye Biblia inasema fanya kwa nini? Kwa mafundisho na fanya kwa uvumilivu. Jambo la tatu, huduma ya kijamii kama sehemu ya utume wa kanisa. Yesu hakuhubiri tu, bali alipoza wagonjwa, akiwalisha wenye njaa, akiwafariji. Kwa hivyo kanisa linapaswa kuonekana kwenye huduma. Yaani ndio maana tumesema somo la leo linazungumzia kiongozi, utume, uongozi wa kanisa katika utume na huduma. Kwa hivyo kanisa linapaswa kuonyesha huduma yake kwa washiriki walio ndani ya kanisa na walio nje ya kanisa, kwa kuwalisha wenye njaa, kuwafariji wenye huzuni na kadhalika. Hii mtaisoma kwa wakati wenu katika Isaya sura ile ya 58 fungu la 6 hadi la 7. Utume wa afya unaonekana hapo, utaweza kusoma hapo. Lakini viongozi wa kanisa wana jukumu la kuhakikisha ya kwamba huduma za kijamii zinakuwa sehemu ya Injili. Yaani hatupaswi tu kuweka mikutano ya Injili, bali huduma za jamii zinapaswa kuonekana. Mambo ya kujifunza hapa. Jambo la kwanza, somo la leo linatufundisha nini? Uongozi wa kanisa ni mission centered. Kiini ni utume. Narudia tena. Uongozi wa kanisa ni mission centered. Yaani kulenga kwenye utume, kulenga kwenye utume. Na narudia tena, Uongozi wa kanisa ni shabaha ni utume. Na nafikiri lugha itakuwa nzuri. Shabaha ni utume. Kwa hivyo wewe kiongozi wa kanisa, wa idara fulani, mzee wa kanisa, shemasi, sijui nani, lenga kwenye utume. Shabaha ni utume. Mission centered. Yaani sijui ningeielezaje hii, lakini natamani ningeidadavua vizuri ili tusikie kwa nini tunapaswa kuwa mission centered. Maana hiyo ndio ambayo inaweza ikatusaidia kuvuka. Mission centered. Yaani hebu lakini basi tuachie tu hapo. Namba 2, kiongozi bora ni mlezi wa roho anayejali ukuaji wa kiroho wa washiriki badala ya kutawala. Kwa hivyo wewe mkurugenzi wa idara usifurahie kuitwa tu mkurugenzi wa idara fulani. Unalea. Hiki ndio nataka. Unalea. Maana tunalia kupoteza washiriki. Unalea. Mimi ni mchungaji, ninalea. Maana kama wanapotea, sina lolote ninalolifanya. Jambo lingine, huduma ya kijamii ni sehemu ya utume wa Injili, kutenda matendo ya huruma na huduma zingine za kijamii sitazizungumzia hapa, lakini tunaweza tukaziona kwenye jamii zinazotuzunguka ambazo zinaweza zikawa relevant na mazingira tulionayo, zinapaswa kuonekana. Lakini dira ya uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kuwafikia kila taifa, kabila, lugha na nini na jamaa. Huo ndio utume wetu kama unavyoonekana katika Ufunuo sura ile ya 14 na fungu lile la 6. Sitaenda mbele zaidi, nitaishia hapa na Mungu awabariki sana. Wenye maswali mtaweka maswali pale, kuna box liko pale nyuma, weka swali lako pale, alafu Mungu atatupatia nafasi ya kuyajibu hayo maswali. Tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu uliye mbinguni, litukuzwe na kuinuliwa jina lako. Asante kwa kuwa umenena nasi kwa habari ya uongozi wa kanisa lako. Tuliposhindwa tunaomba utusamehe na tupatie Roho yako Mtakatifu, kwamba kwa neno hili tulilolisikia tukumbushwe na kulitenda na kuwajibika vyema mbele zako kama viongozi uliotuchagua kutumika kwa neema yako. Na tunashukuru kwa kuwa ndivyo utakavyotutendea tunapodhamiria kubadilisha uelekeo wetu katika kuliongoza kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.